Dear Herman Kago, stop playing a victim. The reason we went viral is because of the children. Kaylee and Jeremy. Ijai kuwa about sisi ama about sijui nini. Either tulipanga ama tukupanga, au watoto wako hapa kwa hii dunia wanatutegemea sisi. Sasa hebu imagine as a dad you're jumping from one podcast to the other ukidiscuss sijui nini Hamo. Interview haikulipi, unaenda kupea watu content, they make money, you go home empty handed. Ni fame gani unatafuta yenye hauna? Ni fame gani hiyo unatafuta? Ukiamka asubuhi unachukua simu yako hivi una record kitu just for likes and comments and then you continue damaging your brand. Alafu unakuja hapo unasema, oh, if you lose your money sijui nini. Bro, God is a very gracious God. Hakuna venye God atakupunish for 5 years. There must be something wrong you did basi. Sio sisi tu. To. And guys, it's not a kiki. It gets to a point as a mom you get fed up. Na unaamua to stand up and protect your kids even if it's from their own father who is hurting them ama will hurt them. Because watoto wangu siku moja wataamka wasome hizi maajabu jameni. So yeah, it's not kiki, it's not anything. Na I would really love to keep quiet and do business and do my business huku chini ya maji. But now kama ni baba yao mwenyewe anaamka, someone who is supposed to protect you, someone who is supposed to provide for you, and a play a victim that rather than being a protector and a provider, what do you do as a mom? You stand up and you protect your children. What do you do? You stand up and protect your children. Now, the last one. This one I'm going to advise Herman Kago as your small sister because you're 8 years older than me. Number one, Hamo. The reason you're not making money is not because you cheated with Jemutai. Hata unajua from the deepest part of your soul, I didn't eat your money. I'm going to tell you why you're not making money. It's because you're still stuck on fame ya Churchill Show. Churchill Show ilisha 2020. How many stand-up comedy umeweka since 2020? You're a very good stand-up comedian and a musician. Imagine ukifuse hiyo yote utuwekee tu musical stand-up comedy KICC, hatutakuja? Hatutakuja? Mimi kwanza nita market for free because you're so talented. Number 2, tulitoka analog tuko digital. How many times in a week do you post content za comedy? Uamke tu uamue leo utuchekeshe kabisa ile, leo acha nifanye content. Are you consistent? A brand seeing you as an influencer. Dunia imechange ndugu yangu, dunia imechange.
Shagundua anything toxic inaanzaga ikiwa tamu sana. Anything toxic. Kitu ile itakumaliza inakuwaga tamu sana. Unaona huyo mzee alikufanya ukafeel hata hii dunia umechoka unataka kuhama. Hii ukiimagine vile mlikutana siku ya kwanza. I'm telling you, kuna mtu mkishasalamiana hivi unaanza tu kuandika eulogy yako. Yeah, kuna mtu tu mkisalamiana tu. Hi, tunaanza kuandika, yeah, the disease started suffering from a number of diseases. I'm telling you. That's why you need discernment. You need to tembea na area ikiwa hivi, cheki area hivi. Area. Ndio ujue sio kila mtu akutagamana naye. Ile kazi itakuumiza inaanzaga vitamu sana, inakuwa gani ya kipekee. Bro, yes. Relationship toxic. The first 3 days. Bro. Inakushika kama maini na nyama. Yaani inakushikanishaga ni kama tatu. Unajaribu kuiosha na memory haitoki. Wacha 1 month ishe. Kutoka hapo it goes south. Hata it doesn't start going south, it goes south. From there it's just painful memories. Unaanza kuwa mhenga. Uko na wisdom mingi. Ukiona mtu ako 23 na ako na wisdom, ujue ako kwa toxic relationship. Huwezi niambia kitu kingine. Wisdom inakujaga, it is equal and proportional to the pain you are going through. Torokea kitu. Torokea. Nimeona varied reactions. Guys, wacheni niwaambie. When I said that the shortest way to poverty is when you cheat on your wife or your husband, ni ukweli. It is so hidden, you think, biashara yako ilianguka juu ya uchumi. Si uchumi. Si uchumi. Yes. When you mess up, the grace of God leaves you. Na kutoka hapo, it's downhill.
Ai, mimi si ndio maana niliwaambia don't argue with me. I know. Mimi I went through it. I went through it. There are many times I would want to do some great things for kids. Na sasa hiyo mambo imenikalia mbaya sana. It's because I cheated. Yes. And I'm not afraid to say so. Because acha niwaambie, if I don't speak out, kuna wase wengine wanaingia sahi kwa ngori saa hizi. And when I say things like this, I'm not saying them ati sasa ndio nipate clicks. I don't care about clicks. I don't. This is about life and death. Kampuni ya msee ikienda down because he doesn't understand the spirituality of cheating. Eh? We jiulize, kwa nini biashara yako ilikuwaga noma tu kawaida until ukaanza kulala na secretary? What happened? Siku ile ulienda team building Mombasa, ukalala na demo wa HR. What happened to your, all of a suddenly your work ikaanza kuteremuka, things changed. Yes. Sasa uko mtaani and you're so qualified, uko na papers noma kuliko kila mtu duniani, but I mean, look at you. So when I say these things, I'm not saying them at oh, I'm not crying. Me, I'm a powerful guy. Yeah, I mean God, bro. Me, I can lose everything. As long as I'm with God, mazi, I'll still bounce back. Sir? And you bounce back by accepting your scars. Mimi, wacha niwaambie, when I speak about, in my comedies, when I talk about planes, when I talk about London, I talk about things I've seen. I guess. So when I talk about cheating, I know. I know. And because you are on your way, unajua siku ile ulicheza nje kidogo, vitu zako ziliharibika mazi. Sawa? It is spiritual. You want grace, unataka grace, everything. Wacha nikwambie, Nairobi hauwekwi na do, unawekwa na grace ya God. So the enemy will make sure that when a God hamuko, si, nyi si mabeshte, mkiachana hivi, zile vitu ulikuwa unafanyaga so easily zitakuwa ngumu. Ukiona msanii anatumia kiki kuuza ngoma, jua. Ukiona wanasiasa wanapiga watu wanadedishwa kwa mamisafara za siasa, there is something. It's because grace ya God mazee hakuna. So me, I'm not saying ati nini nini. I'm just saying now I'll not be afraid to speak. So yes, I lost so much because I didn't know. Now that I know, I'll not keep quiet. They are my scars. They are my scars. So that hata wewe usijipate kwa mangori. The shortest way to poverty is cheat. Cheat, brother. So, kataa cheat ndio ole. Tutakuwekea pay bill number.
Na pesa ikianza kuingia, uta notice, by the way, uta notice tu umeanza kuwa na kitu inaitwa selective hearing. Ya masikio ndio inaanza kupotea. That's the first sign. Yeah. Kwa sababu unajaribu kupatiwa advice, unaona kabisa haingii. Sio kupenda kwako, just don't beat yourself up. Hiyo ni kitu hata kule Edeni ilikuwa. Adam before aletewe Eve alikuwa tu hustler kama hustler wengine, bottom up, unaona, anang'ang'ana hapa na pale nini. Wacha siku ile aliamka akapata kuna mrembo, hakukaa sana, by the way, masikio ikapotea. Zile vitu zote alikuwa anaambiwa na Mungu, na Mungu alikuwa anakuja mwenyewe, wanatembea naye kwa uwanja, akasahau. Yeye mwenyewe alisahau, by the way. Alisahau mpaka hata anaulizwa, mpaka anaitwa mara mbili na Mungu, "Adam, Adam, where are you?" Na hivyo ndio tunakuwaga. Yes. Hata wewe ukibarikiwa unakuwa tu hivyo. Mungu anakutafuta Nairobi, hakupati. Ndung'u, Ndung'u, where are you? Ndung'u ako kuiva chini ya meza. Selective hearing. Have mercy, Lord.